Wa Yanga kama tunavyofahamu mpaka saizi ndio vinara wa ligi kuu, wapo kwenye nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 50 katika mechi 18 na wamebakiza mchezo mmoja wa raundi ya kwanza katika mechi 19 ili waingie mzunguko wa pili. Kwa hiyo bado wakiwa na hari, wametoka sare mbili na wameshinda mechi 16 mpaka hivi tunavyozungumza. Kwa hiyo ni timu ambayo ipo kwenye hari, lakini pia hii itakuwa ni nafasi yao ya kuweza kuongeza wigo au upana au option tunasema, kuhakikisha kwamba wanakuwa na nafasi mbili. Kwa hiyo katika msimu huu wamekosa nafasi ya kushiriki michuano ya kimataifa, wamekuwa wakishiriki kwa miaka 4 mfululizo. Kwa ile ladha ya michuano ya kimataifa wameikosa, lakini hii ni fursa pekee ambayo wanaweza kwenda kuitumia, kwa maana kama wataweza kushindwa kupata ubingwa wa ligi kuu, maana yake wanaweza wakachukua ubingwa huo wa Azam Sports Federation na wakaenda kushiriki michuano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni michuano ambayo lazima wanakuwa wanaitolea macho kuhakikisha kwamba wanakuwa wanatengeneza option ya pili ya kufanya wao waweze kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa upande wa Biashara, wamepanda ligi kuu katika msimu huu, hawako vizuri, wapo kwa nafasi 4 za mwisho chini kule wakiwa wanapambana na timu kama Prison, na timu kama Ndanda, na timu kama Afrika Lioni, lakini kuwepo kwao chini hakumaanishi kwamba hawawezi kuperform kwenye michuano, kwa sababu kwenye ligi tofauti yake zile ni mbio ndefu. Tunasema unakuwa na mechi 38, kuna home and away, unasafiri umbali mrefu, lazima uwe na maandalizi makubwa ya kutosha na ni swala la kukusanya point. Lakini kwenye michuano hii maana yake ni mechi after mechi, kwamba ni mechi moja tu kama nilivyozungumza inakusaidia kuweza kupanda au kutoka kwenye stage moja kwenda kwenye stage nyingine. Kwa hiyo Biashara nafasi yao pia ya kuweza kuona kwamba yale makosa ambayo walikuwa wamefanya kwenye ligi kuu basi huko hawezi kuyafanya tena, na vile vile wanaweza ikawa nafasi yao ya kuweza kushiriki michuano ya kimataifa, kwa sababu tu sio njia mojawapo ya ligi kuu kucheza klabu bingwa, lakini pia ni sehemu ambayo wanaweza kuitumia kucheza kombe la shirikisho. Itakuwa ni mechi kubwa, lakini pia ni mechi ya kuvutia, kwa sababu tulishaona hata mechi ambayo ya Yanga na Biashara katika uwanja wa Taifa ilikuwa ni mechi ngumu sana, ambako Yanga ilitakiwa atumie nguvu za ziada kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo nafikiri wanakutana tena katika uwanja wa Taifa katika mechi hiyo ambayo ya kombe la FA la raundi ya 32 bora, kuhakikisha kwamba wanakuja kufuta makosa, lakini pia itakuwa nafasi ya kufanya wao wapate matokeo kama Biashara na waweze kusogea kwenye hatua ya 16 bora. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji wa Clan TV, tutaendelea kuletea mechi baada ya mechi kwenye michuano ili uweze kufahamu nini ambacho kinaweza kuendelea.